Wakati watu wawili waliopendana wakifunga ndoa kanisani au sehemu yoyote ile, muda wanapokula kiapo, ni kawaida kusikia kuwa wakiahidiana kuwa pamoja kwenye shida na raha, tena mpaka kifo kitakapowatenganisha. Kauli hizi hutamkwa na wawili hao wakiwa na furaha tele na hamu ya kuanza maisha ya pamoja. Lakini pia tumejionea kuwa watu wale wale walioahidiana kuwa pamoja kwenye shida na raha, inapotokea shida fulani, wanaingia katika ugomvi mkubwa ambapo kwa wengine hupelekea kukimbiana au wanaachana kabisa na kupeana talaka. Kisa hiki cha leo kitakufikirisha sana kuhusu mke aliyeamua kufanya jambo baya kwa nia njema na mwisho wa siku mumewe akajua na kuchukua maamuzi mazito. Lakini kabla ya yote, tafadhali ningependa ujiunge na chaneli hii ya Ngendo TV kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Lakini pia kujiunga nasi kupitia mitandao ya kijamii kama vile Instagram na TikTok kwa jina la Boni Zaveri. Msomaji wako ni mimi Justin Shedi. Sasa twende kazi. Baada tu ya kupata kazi nzuri, Benjamin Davis aliamua kumwoa Angel ambaye alikuwa mpenzi wake tangu akiwa anasoma. Alimpenda sana tangu zamani, hivyo alijiapiza kuwa pindi tu atakapopata kazi nzuri itakayomwezesha kumhudumia mwanamke huyo na familia kipindi watakapobarikiwa watoto, basi hatachelewa kufunga naye ndoa, na ndivyo ilivyokuwa. Na sasa wawili hao wakawa mume na mke. Maisha yao yalijawa na upendo na furaha. Walikuwa na mipango mingi sana kuhusu maisha yao. Benjamin hakuwa na makuu, ni aina ya vijana waliolelewa vizuri katika misingi ya dini. Vivyo hivyo kwa Angel. Hivyo walikuwa wakimaliza mambo yao kwa amani na maisha yanaendelea kama kawaida. Benjamin alikuwa mchapakazi sana, na wawili hao waliamua kuwa waanze kufanya mipango ya kujenga nyumba yao mara moja. Japokuwa hawakutaka kuanza na jumba kubwa, waliazimia kuwa na nyumba ambayo itawatosha ili mradi wawe na kwao. Hivyo mwaka mmoja baada ya ndoa, Benjamin na Angel walianza kujenga nyumba yao ya vyumba viwili pembeni kidogo ya mji. Kutokana na kwamba Angel hakuwa na kazi, mara nyingi alikuwa akisimamia ujenzi kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Na baada ya miaka, Angel na Benjamin walihamia katika nyumba yao. Ilikuwa ni furaha kubwa sana, kwani hiyo ni hatua kubwa katika maisha ya wanandoa. Baada ya wanandoa hao kufanikiwa kujenga nyumba yao, walikubaliana kuwa sasa ni wakati mzuri wa Angel kupata biashara ya kufanya, kwani wakati wote huo hakuwa na kazi yoyote na elimu yake ilikuwa ndogo kumpa kazi za ofisini kama ilivyo kwa Benjamin. Lilikuwa ni wazo zuri, lakini kutokana na kuwa walikuwa wametoka kumaliza ujenzi, hawakuwa na kiasi chochote cha pesa kuweza kufungua biashara nzuri. Walijaribu kutafuta hapa na pale, lakini haikuwezekana. Ndipo akafikia uamuzi kuwa waende benki wakachukue mkopo ili waanze biashara. Dhamana pekee iliyokuwa rahisi ni nyumba yao, hivyo moja kwa moja wakaenda kuchukua mkopo, na baada ya muda pesa ilikuwa tayari kwenye akaunti ya Benjamin. Walikuwa wameshakubaliana kuwa wafanye biashara mbao kuzitoa mkoani Njombe na kuzipeleka jijini Dar es Salaam, na hii ni kutokana na kuwa Angel alishawahi kufanya kazi ya kuuza mbao za bosi wake kabla ya kuolewa na Benjamin, hivyo alikuwa na uzoefu fulani katika biashara hiyo. Hivyo mara moja Angel akaanza kufanya mawasiliano na watu waliokuwa wanawasiliana kipindi anafanya biashara ya watu, na baada ya muda akasafiri kuelekea Njombe kwa ajili ya kununua mzigo wake wa kwanza. Angel alikuwa anajua nini anakifanya, hivyo haikumsumbua sana. Baada ya kufanya biashara kwa miezi kadhaa, mtaji wake ulianza kukua na walikuwa wanaendelea kulipa deni lao la benki kama walivyopangiwa. Siku moja Angel alipata simu ya mdau aliyedai kuwa yeye ni mfanyabiashara wa mbao kutoka Kenya na yupo jijini Dar es Salaam na anahitaji mtu atakayempelekea mbao za kutosha ili azipeleke huko Kenya. Angel aliona kuwa hii ni fursa kubwa, hivyo akatumia kiwango chote cha pesa alichokuwa nacho kuhakikisha anaandaa mzigo mzuri. Baada ya siku kadhaa, alikuwa njiani akileta mzigo Dar. Kweli alikutana na mtu aliyempigia na wakapiga hesabu huku mzigo ukihamishwa kutoka gari husika. Baada ya kuhamisha, waliahidiana kuwa waende benki wakalipane, lakini walipoingia benki, Angel hakumbuki ni muda gani mtu huyu alimtoroka. Aliporudi walipokuwa wanapakia mzigo ambao hakuona mtu. Alijaribu kuuliza, akaambiwa gari zimekwisha ondoka. Alijaribu kuhangaika sana kufuatilia barabara mbalimbali, japo azione gari hizo, hakufanikiwa. Ndipo alipojua ametapeliwa. Angel alilia sana, akampigia mumewe simu na kumweleza kilichotokea.
Walijaribu kufuatilia lakini hawakupata ufumbuzi wowote. Hali ilianza kuwa ngumu kwani deni la benki lilikuwa linatakiwa kulipwa, hivyo Benjamin ndiye akawa akilipa deni hilo huku familia ikimwangalia kwa majukumu mbalimbali. Mshahara wake ukawa hautoshi. Hii ilimpa mawazo sana. Ikafika kipindi hata ufanisi wake kazini ukashuka. Alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana, kwani mzigo ulikuwa mkubwa sana mabegani mwake. Ilifika muda akaanza kufanya kazi vibaya, na uongozi wa kazini kwake haukuwa na namna zaidi ya kumsimamisha kazi. Ilikuwa ni kama kuwekewa chumvi kwenye kidonda kibichi, kwani Benjamin alikuwa anategemea sana kazi hiyo ili aweze kuhudumia familia na kulipa deni la benki. Alijaribu sana kuomba kurudishwa kazini, lakini haikuwezekana kutokana na rekodi yake ya kufanya kazi vibaya. Siku zilizidi kwenda, Benjamin akitafuta kazi bila ya mafanikio, na sasa alikuwa hajalipa marejesho ya benki kwa miezi 4. Benki walikuwa washaanza kutishia kuuza nyumba yake endapo akiendelea kutolipa. Muda ulikuwa unakwenda na ikawa wazi kuwa hakuwa na uwezo wa kulipa deni hilo. Angel alikuwa na huzuni sana, kwani alijua kuwa yeye ndiye aliyemsababishia hayo mumewe. Hivyo akaamua kwenda alipokuwa akifanya kazi mumewe ili kuonana na bosi, angalau amwombee mumewe arudi kazini. Bosi huyu alimweleza Angel kuwa haitawezekana. Angel aliomboleza sana akieleza hali waliokuwa wanapitia nyumbani. Bosi huyu alikubali, lakini kwa sharti moja. Alimtaka Angel alale naye. Angel hakuamini alichosikia. Alijaribu kumwomba bosi huyo asifike huko, lakini bosi huyo alidai kuwa siku atakapokuwa tayari aseme na mumewe atarudi kazini. Angel aliazimia moyoni mwake kuwa hatokaa afanye jambo kama hilo hata siku moja, lakini alipokuwa nyumbani akimwona mumewe anavyohangaika, alikuwa akikumbuka kuwa yeye ndiye aliyesababisha hayo yote. Hivyo moyoni mwake akawa akijipa jukumu la kusawazisha mambo, na baada ya wiki moja ya kufikiria, alienda ofisini na kumweleza bosi huyo kuwa amekubali kufanya hivyo. Bila ya kuchelewa, bosi akampa mahali ambapo watakutana ili kumaliza mambo yao. Siku mbili baadaye, Benjamin hakuwa hajui kilichofanyika. Aliitwa kazini na kuambiwa kuwa wamemfikiria, hivyo watamrudisha endelee na kazi, lakini kwa onyo la mwisho, kwani akiendelea na uzembe huo kazini, basi watamfukuza moja kwa moja. Benjamin alifurahi sana, hakujua ni nini kilitokea nyuma ya pazia. Ilipita miezi kadhaa ya afadhali kwake na mkewe, wakafanikiwa kumaliza deni lao, lakini moyoni Angel alikuwa na mzigo mzito sana wa usaliti, licha ya kuwa walikuwa wameshaanza kurudi kwenye mstari. Siku moja aliamua kumwita mumewe na kumweleza ukweli wa kilichotokea, kwani alichoka kuishi na mzigo moyoni. Akiwa analia, Angel alimweleza kila kitu mumewe. Habari hiyo haikuwa nzuri hata kidogo kwa Benjamin. Alipandwa na hasira sana. Alimlaumu mkewe kwa kufanya kitendo hicho. Alidai kuwa yeye ni mwanaume, lazima angepata njia ya kutatua matatizo na si kitendo alichokifanya mkewe cha kujidhalilisha na kumdhalilisha mumewe. Hakuweza kuvumilia. Siku iliyofuata alimwambia mkewe kuwa hawezi kuendelea naye tena, hivyo waachane mara moja, na talaka zikafuatia. Angel alijaribu sana kueleza nia yake haikuwa mbaya, lakini Benjamin hakumwelewa. Benjamin akamrudisha Angel kwao na baada ya muda wakaachana. Lakini pia Benjamin hakuweza kuendelea na kazi huku akimwona bosi wake aliyemfanyia kitendo hicho mkewe, hivyo akaacha kazi. Jambo hili lilifanya watu wengi kutafakari, ni nani aliyefanya kosa? Je, ni Angel aliyeenda kulala na bosi ili mumewe arudi kazini, au ni mume aliyemwacha mkewe aliyefanya kila njia ili kuhakikisha familia inakaa vizuri? Tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia kurasa zetu za kijamii kupitia TikTok na Instagram kwa jina la Boni Xavery. Tafadhali usisahau kusubscribe Ngendo TV, kwani kuna mengi yanakuja.